Na changamoto mbalimbali, lakini pia yapo mambo mazuri sana ambayo yamefanywa katika manispaa yetu ya Kigamboni, na hapa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtaa wako na kiroba kukitupa kwenye mfereji. Ni sisi wenyewe, na wanapokuwa wanatupa tunawaona, lakini tunafanya nini? Tunatunziana siri, hatusemeani.
Kwa sisi manispaa ya Kigamboni tuna kata 9, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza tuna vituo vya afya katika kata 5, lakini malengo yetu ni kwenda kuhakikisha tunajenga vituo vya afya katika kata zote.
Sasa kwa hali kama hiyo, mji wetu unaendelea kuwa mchafu, na moja ya sifa sehemu ambayo tulikuwa tunajivunia kimsingi na kwa juhudi za diwani muda wote ni eneo la Kigamboni.
Lakini tuna hospitali yetu ya wilaya tumepokea fedha, lakini tumepokea fedha kwenye miradi ya elimu zaidi ya bilioni 5 ambako imewezesha kwenda kujenga shule zaidi ya 7.
Kigamboni, ukiona kampeni nyingi zinakuja Kigamboni sababu ya ushirikiano wa diwani na watendaji wake na wenyeviti wa serikali ya mitaa, lakini wananchi tunawaangusha viongozi, tunawaangusha kwa sababu wanapokuwa wanawaelekeza shughuli za usafi hampo tayari.
Lakini mbali na hivyo kuna mradi wa DMDP ambapo pia umegusa manispaa yetu ya Kigamboni ambapo tumepokea awamu ya kwanza ya asilimia 30 kilomita 39.5. Lakini vile vile katika sekta ya afya pia tunaendelea kufanya vizuri, miradi ya maji na kadhalika.
Na niwaambie tu kwamba usafi ni jambo la lazima, sio la hiari.
Sasa katika hii ziara yangu, changamoto kubwa ambazo tumekutana na changamoto nyingine ndogo ndogo binafsi ambazo tuliweza kuzitatua hapo kwa hapo, lakini changamoto kubwa sana ambazo katika zimejirudia ama zimeonekana katika mitaa yote ni tatu.
Yaani huwezi kuamua kuchafua kwa sababu tu umeamua kuchafua na kamati kuangalie. Hapana, haiwezekani, kwa sababu wewe unapoona uchafu hutaki kusogelea na ukauondoa nyumbani kwako, maana yake unampelekea jirani yako tatizo.
Kwanza kabisa, na wote mnafahamu kwamba Kigamboni tuna miundo mbinu ambayo sio mizuri kwa barabara.
Tungependa kila eneo liwe safi, na kwa sababu tumeshatengeneza mfumo wa uondoaji wa taka, ni lazima wananchi wote tukubali kujiunga kwenye mfumo na tukubali kulipia tozo ya taka.
Tuna shida sana ya barabara. Kwa wananchi wamelalamika sana kuhusiana na barabara, wametuomba sisi kama serikali tuone tunawasaidiaje kwa sababu barabara ni uchumi.
Usipotaka kulipia tozo ya taka, hakuna mkandarasi ambaye atafanya kazi vile bure.
Lakini na hapo hapo nimetangulia kusema awali tumepata fedha katika mradi wa DMDP ambao utafanya, lakini TARURA wamepata bajeti ambayo kidogo inaridhisha.
Ana vibarua wa usafi, ana magari, ananunua mafuta, iweje sasa yeye akufanyia kazi bure? Kwa kwa misingi tutambue tu kwamba swala la kukusanya taka kwa mkandarasi, swala la kufanya usafi kwenye eneo lako ni la lazima, na mfereji ulioko mbele ya nyumba yako unapaswa kuhakikisha kwamba ni msafi muda wote.
Lakini na mimi niungane na wananchi Kigamboni tuna changamoto ya barabara. Niwaombe sana TANROADS kuiangalia Kigamboni kwa jicho la tatu. Kuna haja ya kutupa sisi special fulani. Katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam ni Kigamboni peke yake ambayo ina changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara.
Jukumu la serikali ni kuandaa miundombinu.
Lakini jambo lingine ambalo tumekutana nalo ni changamoto ya maji.
Tumeandaa miundombinu mifereji, hatukuandaa mifereji kwa ajili ya kutupia taka.
Na wananchi wamekuwa wakiuliza kwamba kuna mradi mkubwa wa Kisarawe 2 ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumeandaa mifereji ili maji ambayo mnajua kwamba yanajaa katika maeneo yenu yaweze kuondoka.
Inakuwaje mpaka leo sisi hatujapata maji?
Sasa unapoyajaza taka yakiingia kwenye karabati yanaziba mfereji,
Lakini na nilivyokuwa naendelea kufika kwenye mitaa mingine tumewaona DAWASA wakianza juhudi hizo za kupeleka maji, wamelaza mabomba, na nyinyi mtakuwa mashahidi ambavyo mmekuja huku mmeona.
mvua zikinyesha maji yakiziba mfereji, maana yake yanatiririka kwenye magari.
Kwa mimi niliwasihi wananchi kuongeza subra, lakini hapa hapa niwaombe DAWASA waharakishe huo mchakato wa kuhakikisha maji yanawafikia wana Kigamboni wote.
Kwa hiyo tubadilike, tuwe wasafi ili hali iendelee kuboreka. Ni lazima kila mmoja anapoishi atunze afya ya jirani yake.
Tunatambua mradi wetu wa Kisarawe 2 hauipi maji Kigamboni peke yake, unaipa Kigamboni na wilaya nyingine na mpaka mikoa mingine.
Ni lazima pande nne zote za eneo unalokaa ziwe safi. Ni lazima kama unafanya biashara kwenye duka uwe na kibaba taka, na mwisho wa siku umkabidhi mkandarasi.
Kwa kama sisi wanufaika wa kwanza, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza, sisi ndio wenye mradi, tuhakikishe kwanza sisi tunapata maji kwa ufasaha.
Utaona kwenye eneo la eneo la pili la kuchafua, kwa sababu wamekubaliana na utaratibu wa mkandarasi, na hizi tozo zinazolipia zipo kisheria, na sheria tuliandaa sisi wenyewe.
Kwa hiyo niwaombe DAWASA waongeze spidi katika utekelezaji wa mradi huo. Maeneo mengi ambayo hayajaendelezwa. Na ni kweli tumepita tumeona mapori ni mengi, na tangu nilivyoanza ziara nilitoa rai kwenye wale wote wenye mapori yao katika manispaa yetu ya Kigamboni wayaendeleze.
Kwa hiyo niwaombe tu tubadilike, mambo yaende vizuri.
Na niliwaambia kuendeleza sio lazima kujenga nyumba, unaweza ukapanda miti, unaweza ukafyeka, unaweza ukapanda mapapai na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wenye mapori, na mkurugenzi mtendaji alishatoa tangazo kwamba watu wote wenye mapori wanatakiwa kuja halmashauri kuelezea ni kwa nini mapori yao hayajaendelezwa mpaka sasa hivi, watupe sababu za msingi.
Mitaa miwili safi kazi kuna ishu ya professional,
Kuhusu sisi halmashauri kuyarudisha maeneo ambayo tumewapa watu. Mwenye hati anatakiwa akipewa akiwa na eneo lake kwa miaka 3 aliendeleze.
kuna swala la project ya ya karavati
Asipofanya hivyo sheria inaturuhusu kuchukua. Ambao hawana hati kuna sheria inaturuhusu kumfidia na kuchukua maeneo yao.
na nyingine ya kujengewa mtaro ya Isaac Mahona, bwana Makala naye ana ishu ya mtaro.
Sasa sisi hatutaki kufika huko, tunawaomba waendeleze mapori yao. Mapori yao yanasababisha changamoto nyingi sana ambazo wananchi wanakutana nazo.
Pia Simon Mwambe ameshauri kuhusiana na ishu ya vumbi na mpango wa muda mfupi wakati tunasubiria utekelezaji wa mradi wa HMEDP na kuhusiana na swala la barabara hiyo, barabara ambayo ipo mbele kusema kwamba itamalizwa.
Kwa hiyo sisi tunataka mapori yao yaondoshwe. Lakini jambo lingine ambalo ningependa pia kulitumia fursa hii katika ziara yetu, tumetembelea tumeona kwamba Kigamboni ina fursa kubwa ya utalii. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wawekezaji wote wanaojihusisha na masuala mazima ya utalii. Tunawakaribisha sana na tupo tayari kushirikiana nao ili tuweze kuiendeleza Kigamboni yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miradi hapa Kigamboni tuna miradi miwili.
Mapori yamekuwa yakisababisha cha kwanza sehemu inakuwa iendelei.
Mradi wa kwanza unahusisha barabara ya Urasa, ambapo kimsingi utaona katika changamoto zote hizi yatakuwa inajibiwa na hii miradi.
Ukifika Pemba Mnazi, yani bado pako chini, na ni kwa sababu watu wana maeneo hawajaendeleza. Kukiwa hakujaendelea, hakuna mtu ataenda kufungua biashara kule, hakuna kitu kitaendelea.
Mradi wa Urasa tuna mpango wa ngapi kutengeneza ujenzi wa mitaro mita 500, ambapo kimsingi maji yatakuwa yanaenda mpaka bati.
Ndio maana tunataka mapori yale yaendelezwe ili maendeleo yakue na uchumi ukue. Na tukizungumzia swala la kivuko, mwananchi aliyetoa changamoto yake, tumeingia kwenye huu mfumo wa kulipia kwa kadi. Yeye anaomba turudishe ule mfumo wa zamani wa stakabadhi.
Pamoja na ujenzi wa mitaro tuna ujenzi wa kabati mita 60.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua za kidigitali. Tumetoka hatua ya stakabadhi tuko kwenye digitali.
Pamoja na hilo, kuna hii barabara ambayo mmeipa elimu kwamba mtakuwa mnaijua, mpango wa kujenga kabati mita 18.
Mimi nadhani tungesimamia hapo kwamba tuboreshe labda huduma, tuangalie changamoto ambazo ni ndogo ndogo, lakini tubaki kwenye mfumo ambao tumekuwa nao ambao ni mzuri zaidi, tuendelee tu tuuboreshe.
Pamoja na hilo.
Zote kusikiza kwa mkuu wa wilaya na imani kubwa kuweza kwenda kufanyiwa kazi na kutatuliwa.
Inatengenezwa kwa kupita mtaani, huna vocha, kuna namba ya call center ambayo ni ya bure kabisa, naitaja nataja na kwangu pia,
Imani nzuri ndio naamini ni hivyo. Mwadha amekuja yeye mkuu wa wilaya, sisi tuna imani ndio kushughulikiwa kwa makini
nataja na namba ya call center ambayo ni ya bure kabisa, hata kama hauna vocha unaweza ukapiga.
Na ukatatuliwa changamoto yako.
na itafanywa kazi vizuri.
4.
Hasa ni maji. Kubwa zaidi ni maji ambayo yalikuwa yanaingia kwenye nyumba ya watu, hazina mitaro.
Mwisho nitakutajia namba ya kwangu 0657 87
Hiyo ni kero kubwa sana Kigamboni. Barabara zipo, lakini sio ndio kwamba hivi barabara na mitaro.
657 87
Sasa barabara nyingi haijatengenezwa bado.
681.
Ndio tabu yenyewe sasa hivi. Sasa maji yalikuwa hayaendi kwa sababu barabara haijakuwa mzuri, haijatengenezwa.
Sina namba ya bure, natamani nawatajia hiyo namba ya bure, hiyo ni namba ya serikali, huduma kwa wateja.
Sasa kwa sababu sasa wanataka kutengeneza, nadhani solution itakuwa nzuri.
Piga call center. Don't nani 0800 0664.
Mambo yatakuwa safi. Mimi ujumbe wangu hapa wafanye kwa kazi ama wafanye vizuri, wafanye kwa kujiamini na kufuatilia kila sehemu wafuatilie ili kero zote ziondoke.
Hiyo namba iko 24 hours, masaa 24. Ilikuwa ni swala kuhusiana na bili. Tunakuja pale pale kwamba sasa miradi ambayo imeanzishwa mwishoni mwa miaka 90.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Subira Abdalla Kibiga.
Kwa hiyo maji ya sasa hivi tunapata maji kutoka Karisa, kama nilivyoanza kutangulia kwamba lifespan ya yale mabomba kwa sasa hivi yashakaa muda mwingi sana.
Ni jambo zuri na ni jambo ambalo tumelifurahia kwa sababu unapata kuongea zile kero zako za kata yako au mtaa wako, unapata mahali pa kuzipeleka.
Kwa hiyo pressure ya maji ya sasa hivi ni kubwa.
Kwa hiyo tu mimi kwanza nimuombe mkuu wa wilaya isiwe mara moja kama vile bahati mbaya.
Kweli nakiri kwamba tuna changamoto hii ya kupasuka pasuka ya miundombinu mipya.
Kero zetu tulizozitoa ni kuhusu afya, kero zetu tulizotoa kuhusu ni elimu, tumetoa kero zetu kuhusu mazingira ya usafi na mengineyo tulikuwa tumeyatoa.
Zoezi linalokuja sasa hivi ni kwenye mitaa miwili ambao mwaka wa fedha huu ambao tumeanza nao, tunaenda pia kitu ambacho tulichokifanya mtaa wa Feri tunakuja kufanya hii mitaa miwili. Kwa hiyo hii changamoto ya maji kuwa yanavuja mtaani, kwa maana sio kwamba huwa hatuwezi kulishughulikia.
Lakini kwa bahati nzuri majibu tumeyapata, lakini katika majibu haya kuna majibu mengine ni kwamba yanakuwa endelevu, kama mazungumzo ya afya, swala la kununua kadi, swala la kufanya operation kwa 300,000.
Changamoto huwa tunashughulikia, ila kwa kuwa kama nilivyoanza kutangulia, pressure ni kubwa, maji mabomba ni ya zamani, basi hiyo hali inajitokeza kama hiyo.
Hapa tumepata majibu kwamba ni 150,000, lakini bado nyingi, na kwa vile taifa linatutangazia kwamba mama na mtoto atakuwa matibabu yake ni bure na mambo yake mengine yote itakuwa ni bure.
Pia naomba niseme kitu kimoja hapa. Alizungumzia kwenye swala la manati. Kwa asili ya manati kama ni temporary solution kwa ajili ya kumaintain yani yale mabomba ambayo yamepasuka kwa muda huo.
Na mengine yalikuwa yamezungumziwa kwamba masuala ya usafi tunavyojua ni Dar es Salaam nzima, lakini sisi tumezungumzia kwa kata yetu kwamba ni usafi kwenye mitaro na kwenye majumba ya kawaida na kwenye viwanja ambavyo havijajengwa, na pia tumelizungumzia kero sana hizi open space, hizi viwanja vya wazi vimechukuliwa na watu wengine bila taarifa, wananchi hatujui.
Ila Mheshimiwa DC, kama nilivyosema, tunatumia kama temporary solution.
Kwa hiyo nao pia tumelalamikia, lakini wengine wameshajenga tayari, sidhani kama wataweza kurudi nyuma ya mtaana. Kama mkuu wetu amekuja kutusikiliza kero zetu, tumtolee shukurani nyingi na kwamba endelevu ya kuwa na atupe uwazi wa kuenda angalau ofisini kwake, na tunavyowaambia kwamba uone kwamba limefanyiwa kazi na kweli limetekelezwa.
Naomba nitoe maelezo mafupi. Yaani swala ambalo nalisema kwamba la mipira haimaanishi fundi wetu au mafundi ambao wanapita mitaani wanakuwa hawana vifaa kabisa.
Hili lote tunalishukuru na tunafurahi sana.